Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sheikh Igwe, mtaalamu wa kufungua password za maradhi mbalimbali. Napatikana jijini Mwanza, Tanzania kwa namba 0766233308. Napima kabla kumpa mgonjwa tiba aina yoyote. Nafikia mgonjwa ima mgonjwa anafika ofisini kwangu. Usife maskini, ukifa maskini mchagua mwenyewe, wala usisake na maradhi mashida aina yoyote. Sikose kupata pete zangu, sikose kupata viumbe. Nakupa unachotaka kwa muda siku moja bila kafara wala masharti aina yoyote. Tusome, tuepuke sana mihemko kwenye elimu ya tiba. Elimu ya tiba ni ngumu sana, haitaki shortcut wala haraka haraka. Ndugu zangu, usikubali kufa maskini. Usikubali kabisa kufa maskini, kwa sababu hujaumbwa ili uje ufe maskini ama uje uteseke, ila wewe ndio utachagua, kwa sababu maisha ambayo unaishi utachagua wewe na unaishi wewe. Na usikubali kuwa dhalili, inshallah. Usikubali kuwa dhalili. Alhamdulillah. Ukitaka kuwa mtu asikufuatilie, ukitaka mtu asikufuatilie kabisa, ima ukitaka kuzima kesi hii inazima kesi, ima mtu asikufuatilie awe ni mbaya na kadhalika. Tafuta ndevu ya mtu mzee kikongwe kabisa, yani yule ambaye kikongwe asiyejiweza, anatolewa nje, anashikiliwa, hawezi hata kwenda huku, anabebwa. Kisha nenda kwenye hata nyumba, hata kama nyumbani umepika chakula, watu mmekula, mmeshiba, kile chakula kilichobaki chukua punje mbili tatu, ima hata punje saba na kadhalika hivyo. Kisha nenda chukua udongo wa makaburini, chukua udongo wa jalalani, udongo. Baada ya hapo udongo unatengeneza jimbele la mtu. Udongo utachanganya sehemu moja. Ukishatengeneza jimbele la mtu la udongo ambao utamweka ambaye hana jinsia yoyote, ila kama unamjua weka jinsia yake. Kama unataka tuweke kama kinga na kadhalika, basi usiweke jinsia, unanuiza tu mtu yoyote, awe mwanamke au mwanaume, asinifuatilie. Kama mtu unamjua, basi kama ni mwanamke tengeneza jinsia ya mtu husika. Baada ya hapo udongo kwenye utosi utatoboa tundu, utaweka hivyo vitu, utaandika na karatasi na manuizi, alafu kisha unaziba na mshumaa. Huo hilo dudu lako liko tayari. Utakwenda makaburini na nguo nyeusi umelifunga hilo litoto. Ukifika makaburini utachimba shimo kwenye kaburi, alafu utalizika kwa manuizi. Ndugu yangu, hii unamaliza kabisa. Inshallah ni Sheikh Igwe.